Amen. Siumpe Bwana Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na wale wazazi ambao mmekuja na watoto, tafadhali ninaomba uhakikishe unamchunga mtoto wako akae hapo hapo alipo, ya ili aweze kuwa katika hali ya utulivu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana nasi kokote uliko sasa. Najua kuna watu wananisikiliza kupitia 89.7 Fountain Radio, lakini kuna wale wengi ambao unanisikiliza kwa njia ya mtandao kupitia anwani yetu ya www.fountainradio.co.tz, alafu unabonyeza pale mahali sikiliza, unanipata kokote uliko. Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuungana nami katika ibada hii. Na nataka nikuhakikishie maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Amina. Basi bila kupoteza wasaa na kupoteza wakati, naomba nimlete kwenu Pastor Elizabeth ili atubariki kwa neno la Mungu. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi wakati pastor anakuja. Amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Hongera kwa kuja. Mwambie hongera kwa kuja. Ya, sio rahisi sana leo, unajua. Sio rahisi kabisa. Najua wale ambao wanakaa kwenye sehemu ya changamoto ya matope sana, barabara hazipitiki, imekuwa ngumu sana kutoka. Lakini wale ambao hawana usafiri, ambao wamekutumia bodaboda na nini ni ngumu, sababu bodaboda nazo ziko karantini leo, karantini ya mvua. Kwa hiyo wewe ambao umekuja, Mungu akubariki sana. Najua sio wote wenye magari, lakini kwa sababu moyo wako wa ibada umeweza kuja. Amina. Na nasema hongera sana sana. Amina. Mungu akaikumbuke sadaka yako hii ya leo. Mungu akaikumbuke sadaka yako hii ya leo. Amen. Akakutendee mema katika jina la Yesu. Wakati wengine wamejifunika mablanketi, wewe umekuja, Mungu akakutendee mema. Wakati wengine wanaogopa kulowesha nywele zao, wewe zimeloa, Mungu akakutendee mema. Haleluya. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Namtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo Bwana Yesu amenipatia. Sichukulii kwa wepesi, ninajua ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Amen. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu mpenzi Pastor Dickson Mtalitinya kwa kuniamini na kwa kunipa madhabahu siku ya leo. Amina. Tumekuwa tuna mfululizo ambao tumekuwa tukiendelea nao wa somo la madhabahu. Nafikiria sasa tunaenda mwishoni kabisa kwa somo hili. Pastor alianza hili somo na bila shaka umekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Na sio kufuatilia tu, umekuwa mtendaji pia. Amina. Amina. Kwa sababu haifai kama utasikiliza alafu ukaacha vile vile. Vile tulivyojifunza uanze kuvifanyia kazi. Amina. Tunaelewa kabisa pastor ametufundisha kwamba madhabahu yenye nguvu ndio inafanyaje? Madhabahu yenye nguvu ndio inafanyaje? Au mmeshasahau tayari? Nitawalukisha kichula chula. Mwalimu mzuri anakurukisha kwanza ile akili zije vizuri. Amina. Amina. Madhabahu yenye nguvu ndio inafanyaje? Amina. Na tulijifunza kwamba madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho ambapo kuna ushahidi katika ulimwengu wa damu na nyama, ambapo tunatoa sadaka, maombi na ibada ili kusababisha vitu vifanyike katika ulimwengu wa mwili. Amina. Pastor amesema ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ni sehemu katika ulimwengu wa roho ambayo haionekani, lakini ina ushahidi katika ulimwengu wa damu na nyama, ambapo hapo vitu tunavyotoa katika hiyo madhabahu ni sadaka, maombi na ibada. Na tunapofanya vile tunazipa nguvu zile madhabahu na kusababisha vitu vitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Amina. Na kaenda mbali zaidi akasema kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu za kipepo na kuna madhabahu za kiungu. Amina. Tunakumbuka bila shaka, si ndio? Na tukasema katika hizi zote hizi madhabahu zina makuhani wake, si ndio?
Katika madhabahu za kiroho tunamwona Pastor Dickson, tunaona wachungaji wengine, wewe pia mwenyewe ni kuhani katika madhabahu yako mwenyewe ukihudumia madhabahu yako kwa maombi na kila kitu. Lakini katika ulimwengu wa giza tunaona kuna makuhani wake pia, waganga wa kienyeji, wachawi na watu wa design hiyo. Amina. Amina. Kwa hakuna ambaye hana madhabahu. Hakuna ambaye hana madhabahu. Ila sasa tunatofautiana hiyo ya kipepo ama ya kiungu. Sasa unaweza kuelewa kama sisi ya kiungu tunatoa sadaka hizo, unaweza ukaelewa je ya kipepo wanatoa sadaka gani? Ambazo tunajua nyingi sana wanazotoa na za gharama wakati mwingine kutuliko hata za kwetu za kiroho, kwa sababu tunaamini sana katika neema. Ni kweli. Lakini wenzetu wanatoa madhabahu nyingi sana na zenye nguvu. Wakati mwingine ndio maana inatupa wakati mgumu sana kushindana nao katika ulimwengu wa roho. Ndio unakuta pale mpendwa anahama mtaa kwa sababu kuna mchawi. Umeelewa? Unakuta sehemu mtu anahama kazini kwa sababu anaacha kazi kwa sababu kuna nguvu za giza, lakini haipaswi kuwa hivyo. Inapaswa kila tulipo tunatawala, kwa sababu madhabahu zetu zinatakiwa ziwe na nguvu ya kutawala. Amina. Amina. Hiyo ni samali fupi ambayo pastor amekuwa akitufundisha katika siku zote. Sasa nafanyaje madhabahu yangu kuwa na nguvu? Tumejifunza kwa kutoa sadaka, kwa maombi, maombi yote ya shukrani, ya nini, ya nini, ya vita, ya kupigana, kila yote maombi yote tunafanya madhabahu zetu zinakuwa na nini? Na nguvu. Kwa mtu yoyote ambaye ameokoka, ambaye hana maombi, ambaye hana sadaka, sadaka pia ziko za aina nyingi tumejifunza. Kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka matoleo ya kawaida, kuna sadaka za fungu la kumi, kuna sadaka za dhabihu, tuna sadaka za nadhiri. Amina. Leo asubuhi Miriam Mwashainyi amehubiri vizuri sana kwa habari ya covenant, nadhiri. Na wapendwa wengi tunajisahau sana katika nadhiri. Inakuwa rahisi sana kuahidi alafu kutokufanya, ukifikiria uko salama. Tunaweza kutoa matoleo, tunaweza tukatoa fungu la kumi, lakini nadhiri tunazidharau. Lakini nadhiri ni mbaya sana katika maisha yetu. Na watu wengi wanafungwa na nadhiri. Chochote unachoahidi usipokitimiza kinafanyika kifungo katika maisha yako. Hata kama unaoga neema, hata kama unaoga damu ya Yesu, jamani, ukiahidi lazima utimilize, uitoe ahadi yako. Ndio maana haulazimishwi kuahidi, lakini the moment unaahidi lazima utoe nadhiri. Na si kwenye sadaka kanisani tu, hata watu, watoto wetu, waume zetu, wazazi wetu. Ndio maana tunaambiwa usiwe mwepesi kufanyaje? Kuahidi. Yaani nikwambie kitu, hii ni siri kubwa sana. Watu wengi wanaropokaga vitu, wakifurahi wanaropoka. Pastor asubuhi ametuambia na Washainyi akatuambia asubuhi, Mariam akasema watu wengine wakiwa wanapita katika vipindi vigumu wanakuwa wepesi sana kuzungumza kwamba Mungu ukinipa kazi mimi nitafanya 1 2 3. Mungu ukinipa mume nitafanya 1 2 3. Mungu ukinipa watoto, lakini the moment wanapata vile vitu hawakumbuki tena. Hata Roho Mtakatifu anapowakumbusha wanaipotezea. Wanajifanya kama vile hawasikii Roho akizungumza ndani yao. Na hata hapa kuna watu mlimwahidi Mungu vitu na hamjavifanya. Salama yako ni kufanya kile ambacho ulimwahidi Mungu. Amina. Amina. Ulimwahidi mume wako kitu hujafanya, Roho Mtakatifu akukumbushe. Uliahidi wazazi wako, uliahidi watoto wako kitu, fanya. Na Pastor Subali sisitiza akasema dhabihu haina shida, iko tayari kutolewa, ila mtoa nadhiri ndio mwenye changamoto. Kila mara utaona pesa haitoshi, utaona muda hautoshi. Nilikuahidi Mungu nitakutumikia, lakini kazi inanibana, kazi inanibana. Mtoa nadhiri ndo ana shida, muda hauna shida. Uliahidi kutoa fedha kanisani, sio kwamba fedha ina shida. Wewe kila hela inayokuja unaona vitu vingine kipaumbele kuliko nadhiri. Unaona makochi yameisha, unaona gari nibadilishe, unaona nguo hizi zimeniishia, unaona carpet hili, nimechoka. Yaani kuna vitu shetani akutazamisha. Kwa hiyo unajikuta unapeleka zile fedha kule baada ya kuleta kwenye nadhiri. Kwa nadhiri yenyewe haina shida, ila mtoa nadhiri ndo kimbembe. Wengi tunajikuta nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, lakini bila kusahau na bila kujua kwamba unajichelewesha mwenyewe. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ulikuwa umeahidi nadhiri, hebu itoe nadhiri yako, usikawie kuiondoa nadhiri yako. Amina. Hizo zote ni aina za nini? Za matoleo. Amina. Lakini mimi nasisitiza kila siku kwamba kama sadaka yako pia kila siku ni 500, miaka mitatu sasa. Kila siku ni 1000, mwaka wa 4 sasa. Kila siku ni 5000, haibadilikagi, unakosea pia. Na Mungu hata kuongeza. Amina. Amina. Ni vizuri kujiwekea malengo.
Kila mwaka unapoanza unasema kuanzia sasa katikati ya wiki nitatoa kiasi hiki. Mungu akinibariki nitatoa zaidi. Jumapili nitatoa kiasi hiki. Kila mwaka sadaka yako, matoleo ya kawaida haya lazima yaongezeke. Na utakapoongeza matoleo yako, Mungu atahakikisha anakuletea hiyo fedha. Lakini usipoongeza utabaki pale pale. Mimi ni shahidi, hakuna kitu ninachosema ambacho mimi sijakufanya. Amina. Chochote ambacho ninasema ni kile ambacho mimi nimeshafanyaje? Nimeshakifanya. Mungu atahakikisha kila ukija kwenye ibada unapata hiyo sadaka. Mungu atahakikisha kila ukija unapata, atakupa zaidi ili upate kile. Na kama sadaka inaongezeka, na maana fungu la kumi litaongezeka, si mapato yangu yataongezeka? Si ndio jamani? Kuna watu wanampiga Mungu panga kila mwaka wanataka fungu la kumi lile lile, mishahara imeongezeka, fungu la kumi lile lile. Umdanganyi Pastor Dickson, unamdanganya Mungu ambaye anajua, lakini automatically unajiwekea limit ya ongezeko katika maisha yako. Amina. Haleluya. Haleluya. Kuna matoleo mengi, yani mengi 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 pastor alishafundisha. Sasa mimi leo nataka nizungumze kwa habari ya ibada. Hilo ndio eneo langu mimi. Amina. Kwa habari ya nini? Ya ibada. Kama tumeshajifunza kwa habari ya matoleo, tumeshajifunza kwa habari ya maombi, sasa leo tunataka tuzungumze kwa habari ya nini? Ya ibada. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nianze kwa kusema kwamba ibada ni tendo la heshima. Ni tendo la heshima ya hali ya juu linatolewa kwa Mungu ama kwa miungu. Nimeshasema kuna madhabahu za aina mbili, za kipepo ama za kiungu. Kwa madhabahu zote hizi mbili zote zinapokea ibada. Amina. Zote zafanyaje? Zinapokea ibada. Kwa nasema ni tendo la heshima ya hali ya juu linalotolewa kwa Mungu ama kwa miungu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuabudu ni kuheshimu, kutii, kujitoa, kujitia chini ya, kutegemea, kutumaini, kuamini, kusifu na kutukuza, kudhihirisha haki, kuwa mshirika na yule unayemwabudu. Amina. Amina. Kwa hiyo ina maana kwamba ibada ni kuheshimu, kutii, kujitoa, kujitia chini ya, kutegemea, kutumaini, kuamini, kusifu na kutukuza na kudhihirisha haki, lakini kuwa na ushirika na yule unayemwabudu. Amina. Amina. Ni tendo la heshima ya hali ya juu linalotolewa kwa Mungu ama kwa miungu. Amina. Hiyo ndo maana rahisi sana ambayo mimi nimetamani kuizungumza. Amina. Kwa sababu yani inahusisha vitu vyote hivyo. Amina. Haleluya. Na ibada inaweza kufanywa na mtu binafsi ama na kundi la watu. Ibada inaweza kufanywa na mtu binafsi ama na kundi la watu, ikiongozwa na kuhani ama mtu mwingine aliyekubaliwa ama kupewa nafasi hiyo ya kufanyaje, ya kuongoza ibada. Amina. Hapa tumesema kuna makuhani wa kipepo na makuhani katika ulimwengu wa roho. Amina. Sasa ibada zinaongozwa na makuhani ama mtu yoyote, kama vile tunaona sema leo Teddy utahubiri, leo Cecilia utahubiri, leo dada Ceci utaongoza maombi. Sio kuhani, lakini amepewa wajibu huo wa kuongoza watu katika ibada. Amina. Amina. Ama viongozi wa sifa, kwamba umepewa kuongoza ibada, ni mtu aliyeaminiwa ama aliyepewa wajibu huo. Amina. Kwa ibada inafanyika na mtu binafsi ama na kundi la watu. Kwa mpango huo ina maana kwamba usisubirie tu kuja kwenye ibada kanisani ndio kuabudu. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukafanyaje? Ukaabudu, kwa sababu unaweza mwenyewe ukafanya ibada binafsi ama kundi la watu. Amina. Haleluya. Neno la ibada ni la Kiarabu ambalo lina maana la ibada. Ibada sisi inaishia A, wao inaishia H. Kwa hiyo ni neno ambalo limetoholewa kutoka katika Kiarabu. Amina, ambayo inamaanisha kwamba ibada H kule nyuma. Linahusiana na neno linazungumzia kwa habari ya utumwa, yani kuwa mtumwa wa. Amina, mtumwa wa. Sasa huyu mtumwa wa Yesu, mtumwa wa shetani, agent wa shetani. Sasa sisi tuseme agent wa Yesu sijui. Kabisa ndio hivyo, yani hivyo, umeelewa? Kwa sasa yani maana kuwa mtumwa wa, ina maana unafanya kuheshimu, kutii, kusikiliza, kuwa chini ya yule unayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Ambayo inaelezea Utiifu na unyenyekevu wa hali ya juu hasa kwa Mungu yule unayemwabudu. Amina. Kwamba mimi ni mtumwa ambaye ninanyenyekea, ninaheshimu Mungu ninayefanyaje? Ninayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Mpaka hapo tumeelewana? Tumeelewana kwa bale ibada, si ndio eh? Haya, tunaenda mbali zaidi. Kuna vitu vinne ambavyo mimi ndani yangu mimi najiongezaga yani. Najiongezaga, kuna wakati najiongeza. Kwangu mimi afuta nisaidia kama niko sahihi. Kuna vitu vinne muhimu sana ambavyo lazima uvifahamu kwa habari ya ibada. Kila mwanadamu cha kwanza anaabudu. Kila mwanadamu anafanyaje? Anaabudu. Na kama haabudu Mungu aliye hai, basi anamwabudu shetani. Kama haabudu shetani, anaabudu mpira. Kama haabudu mpira, anaabudu muziki. Kama haabudu mwanamuziki, anaabudu kazi. Kama haabudu kazi, anaabudu fedha. Kama haabudu fedha, kuna kitu anaabudu. Hata wapagani wana kitu wanafanyaje? Wanaabudu. Kwa sababu tumeumbwa kuabudu. Automatically, yani Mungu kusudi kutuumba sisi ni kuabudu. Kwa usipotoa ibada kwa Kristo au kwa Mungu aliye hai, kuna sehemu utapeleka ibada yako. Ndio maana kuna watu wengi sasa, mimi sina dini yote. Si kweli. Kuna kitu unaabudu. Unakuta ndio mtu ana kazi, yani kazi holiki. Yani yeye mpaka Jumapili yuko kazini, na unanisikiliza saa hizi. Yani mpaka Jumapili uko kazini. Yani kazi, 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 kazi. Yani kazi. Mpaka ibada ile huwezi kuja ibada ile, yani na ukiambiwa unaogopa kufukuzwa kazi kuliko unaiheshimu, unaitii, unainyenyekea kazi. Yani nikifukuzwa kazi nitaishije? Nikifukuzwa kazi, ibada yako amekuwa Mungu kwako. Kuna wengine wanaabudu waume zao. Mume wangu akinikuta nimetoka, mume wangu akiniona nimeenda kanisani, mume wangu akiniacha, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Imekuwa Mungu kwako. Unamnyenyekea, unamheshimu kwa hali ya juu kuliko Mungu. Amina. Wengine fedha, maisha magumu, maisha magumu, natafuta fedha, natafuta fedha, maisha magumu, maisha magumu. Mume wangu tangia corona imeingia, anasema watu wakawa wanasema mataifa ya nje kwamba time is money. Sasa hivi wamefungiwa ndani, wanafanyaje sasa? Na sasa hivi imekuja kwetu, kuna makampuni hayawezi kulipa watu, amewapa watu unpaid leave. Kama ilikuwa kazi ni Mungu wako, si unafanyaje sasa? Kama fedha ilikuwa ni Mungu wako, ndio umepewa likizo bila malipo. Haya, unafanyaje? Kama ndio uko unanyenyekea. Ili kwambie kitu, yani kuna vitu ambavyo tunatuwazagi tu, lakini kama tungejua tungemweka Mungu kwanza. Amina. Amina. Kwa kila mtu anaabudu. Wengine wanaabudu urembo wao, uzuri. Unajua kuna mtu anaabudu uzuri. Anaabudu tu mimi ni mzuri, yani mimi mzuri, mimi mzuri, nini sasa? Mimi mzuri. Uzuri. Anaabudu ule uzuri tu yani. Mwingine madaraka. Madaraka aliyopewa ndo anayaabudu na hataki kuondoshwa katika madaraka. Anajua ndo nguvu yake hapo, ndo power yake iko hapo. Hataki kutoka, yuko tayari kujipendekeza apate tu madaraka apande, kwa sababu nguvu yake yote, imani yake yote imeweka kwenye madaraka. Sasa ndugu zanguni, hakuna asiyeabudu. Kila mtu anaabudu. Ndio uelewe maana ya ibada ilivyo na nguvu katika maisha ya wanadamu. Amina. Hichi ndio nilichojua kwamba hakuna ambaye aabudu, kila mtu anaabudu. Lakini kweli ya pili ambayo mimi nimejifunza na ndani yangu ikanisaidia ni kwamba huwezi kuabudu kama haupendi. Yaani huwezi kuabudu Mungu kama haumpendi Mungu. Huwezi kuabudu kazi kama hupendi kazi. Huwezi kuabudu mpira kama hivi. Hujawahi kuona wale watu yani mpaka anajinyonga kwa sababu timu yake imefungwa? Hamjawahi kuona? Watu wengine mpaka wana nini, wana beti wake. Wana beti wake. Sijui kweli mimi sijawahi kuonaga hii. Lakini inawezekana ipo. Inawezekana ipo. Yaani lisemalo lipo. Kwamba mimi timu ikifungwa na kukupa mke wangu kakae naye siku tatu. Kweli atakaa salama hivi hivi bila kuguswa. Yaani hii ni hali ya upumbavu inayopitiliza. Yaani kweli mimi mume wangu ni mbeti mume wangu akakae kwa mwanamke siku tatu? Haiwezekani. Sasa umeona jinsi ilivyokuwa ibada. Yaani yuko tayari. Lakini tu timu yake ifanyaje? Ishinde. Lakini wengine wanabet wanamuziki. Anampenda mwanamuziki mpaka anamwabudu, chumba kizima kimejaa picha za Michael Jackson, picha, ananyoa, anavaa viatu, anatembea, anacheza, yaani too much. Mpaka ile watu wanazimia kwenye makonsati. Jamani, basi ni mapepo. Hujaona yaani au mimi jamani naonaga peke yangu. Kwenye ma event makubwa mtu anaingia tu na gitaa, mtu anabebwa ti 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 ti. Ni ibada.
Jamani, ni ibada. Lakini cha ajabu kanisani watu hawazimii mpaka wanaabudu Mungu mpaka wanazimia. Yaani mimi nakereka. Natamani kwenye ibada watu wazimie kama 10 hivi kwa sababu kuabudu tu. Lakini watu hawazimii. Ha! Jamani. Hebu ona huu moyo wa ibada. Ona huu moyo wa ibada watu walionao. Mwanamuziki tu anaingia. Siku moja, jamani, mimi nisha experience kitu kimoja ambacho nikajiuliza kweli, mimi sio mpenzi wa mpira kabisa. Sio, mume wangu amejaribu sana. Tuangalie mke wangu, tuangalie mechi, kwa kweli nimekuwa nikimdisappoint kila siku. Sababu naboreka sielewagi kwanza, ananieleza pale sio nini, lakini kupenda sipendi. Kwa sasa yani hata sababu sikipendi kitu hata kinieleza sikuelewi. Sijui huyu unakaa hapa unaona vile pale ndo nini? Mimi napenda kuangalia finali tu wakati wanasherehekea. Unajua kwa sababu gani? Mimi napenda sifa shikisha hivyo. Kwa hiyo sasa yani ile akipiga wakicheza mimi ndo nafurahi. Na ikifika finali mniambie ili nione zile celebration. Sasa kwa sababu sipendi mpira hata akinilazimisha sielewi. Lakini siku moja nilipata kitu cha ajabu. Nafikiri siku nilikuwa na Jackie pia. Tulikuwa na gari. Kuna timu fulani ilitoka si Marekani si UK, ilikuja ikacheza ushirika. Ilikuja kucheza ushirika, si timu gani? Sijui hata timu. Sasa ile timu ikaja bwana gari lao kali nini nini. Sasa watu wote njiani wakawa na simama. Wanaona watu wanashangilia waliotoka ushirika, watu ni timu kubwa ilitoka nafikiri kama sio Uingereza Marekani. Basi mimi nikaenda kwenye gari na watoto wangu na Jackie, tunatoka Rau tunaenda Shanti, sijui tunaenda Uroteli, sikumbuki. Njiani tukakutana na gari. Yaani mwana wale watu wana utukufu wao tu. Yaani ile kuona ile gari watu wanavyoshangilia na mimi nikasisimka mwili yani. Jamani, ya hivyo. Sasa nikajiuliza mimi sipendi mpira. Yaani kama na feel hichi. Je, sasa hao wapenzi wa mpira sasa wanagagala chini kabisa. Umeshaona nguvu ya ibada. Lakini kuna watu wanaabudu. I'm sorry kusema, yani kuna binti yangu mmoja mpaka changamoto. Anampenda. Na ameokoka. Mpaka anaongea, mpaka anavaa, mpaka ana behave. Unajua ukicheza inakuwa kama ni Mungu wako fulani. Yaani kila kitu umeangalia. Sasa inawezekana sio yeye, kuna wengine pia, kuna watu wengine mastaa wengine mnawafuatilia hivyo. Na unaona kama ni kawaida. Sizungumze sana katika ulimwengu wa roho kwa worshipers wangu, najua pia mna watu wenu, sina Tumi, si nini, lakini ikifika sehemu unafika kama unamwabudu Tumi, that is not right. Amina. Sio katazo wanangu kujifunza kwa watu wengine. Kuna mimi nampenda huyu Tom nakufananisha naye. Nani huyu? Sio Tashakubi, nampenda kama mimi. Nampenda mwimbaji yule tenda Nairobi kumuona nani? Travis. Napenda nyimbo za Travis zote. Lakini ikifika sehemu unakuwa kama mtumwa wa Travis, hiyo sio sahihi. Amina. Kwa kila mtu anaabudu, ila unaabudu nini ndio tunafanyaje? Tunatofautiana. Lakini cha pili, huwezi kuabudu kama haupendi, ambacho nimezungumza. Amina. Lakini pia huwezi kuabudu kama hauamini. Hiyo ni kweli ya tatu ambayo naweza nikakwambia kwamba huwezi kuabudu kama ufanyaje, hauamini. Kwa lazima uamini kwanza unachokiabudu ndio uweze kukiabudu. Amina. Lakini kweli ya nne ambayo nimeifahamu na ni ngumu sana, ambayo nimekuwa nikigombana na watu sasa hivi nimeamua kunyamaza, ni kwamba mtu halazimishi kuabudu. Yaani huwezi ukamlazimisha mtu kuabudu. Kama hataki, hataki. Hata ufanyeje, hataki. Kwa sababu ibada inatoka ndani. Amina. Amina. Kwa kuabudu mtu halazimishwi. Hiyo ndio kweli ya nne. Mtu afanyaje? Halazimishwi. Ndio ukienda kwenye makanisa mengine anakuambia usiambie watu wasimame. Waache tu wakae. Mtu akiguswa mwenyewe atasimama. Usimwambie mtu nyanyue mikono. Akisikia lakini kwa Tanzania utasubiri sana mpaka mtu aguswe. Utasubiri. Naambia watoto wangu utasubiri. Kwa hiyo tunachofanya tunaku-encourage. Kama unaweza kusimama, hebu simama. Kama unaweza kunyanyua mikono yako, hebu nyanyua. Lakini hapo nyuma unajua ilikuwaje? Nyi vipi? Hamjanywa chai? Mbona mmekaa mmezubazuba? Hamjanywa chai? Hebu simama, hebu simama. Hebu ruka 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 ruka. Unajua kwa nini kanisa design hiyo? Kama unaweza ruka ruka. Hujanywa chai? Hujanywa chai? Una shida gani? Una shida gani? Mbona usimami? Wewe mbona usimami? Simama, simama, simama. Ruka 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 ruka. Jamani, ibada hailazimishwi. Ila unachoweza unawa encourage, unawatia moyo watu.
Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaweza kunyanyua mikono, kama unaweza kunena kwa lugha. Mnasikia hizo lugha tunazotumiaga eh? Yaani hizo za kisaikolojia kukusaidia, yani kukusogeza. Tunajua tukisema tusubiri wao ujisikie, tutasubiri sana. Tutasubiri yani Watanzania. Yaani mpaka tusubiri uguswe na wimbo unyanyuka wewe wachache. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya MTBC. Kidogo tuna neema. Unakuta watu wanaanza kuimba watu wenyewe wamenyanyuka. Lakini kuna makanisa wanazubaa na kutolea macho, yani hawakuelewi. Hakuelewi. Sasa kwa tunasema mtu halazimishi kufanyaje? Kuabudu. Amina. Hizo ni kweli ngapi? Ni kweli ngapi? Ya kwanza nimesema kila mtu anaabudu. Ya pili? Ya tatu? Ya nne? Amina. Wewe ni mwanafunzi mzuri, jipigie makofi. Amina. Sasa kitu kingine ambacho nimegundua, ili ibada ifanyike lazima kuna vitu vitatu vinahitajika. Lazima awepo anayeabudiwa, lazima awepo mwabudu, na lazima iliyopo eneo ama sehemu ambayo ibada inafanyika. Amina. Kwa ili ibada ifanyike lazima awepo anayeabudiwa ambaye ni Mungu, lazima awepo mwabudu ambaye ni mwabudu halisi, lakini tatu, lazima kuwa kuna eneo ambalo ibada inafanyika. Sasa hapa ndio tunaenda katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Amina. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Pale ambapo anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Katika ile andiko tunaona maeneo yote matatu yote hapo. Anazungumza, anasema saa inakuja ambapo waabudu, mwabudu yupo, halisi yupo, watamwabudu Baba mwabudiwa katika roho na kweli, eneo. Amina, kwamba lazima maeneo matatu yapo: anaabudiwa, anayeabudu na eneo ambalo ibada inafanyika. Zamani tulikuwa tunasema ni hekalu, ni sinagogi, ni sehemu. Lakini katika Agano Jipya ibada imebadilika sana pia. Ibada inafanyika tunasema katika roho na nini? Na kweli. Lazima ibada ianzie ndani yako kabla hujaja hapa kukusanyika. Sasa hili ndo baadhi ya watu wa neema wanalitafsiri vibaya. Anakuambia hamna sababu kwenda kanisani. Hamna sababu kwenda kanisani, mimi naabudu katika roho na kweli, nitakaa nyumbani. Jebeni, kuna mtu tunamfahamu, rafiki yetu mmoja, mume wake alipata changamoto kubwa sana. Alikuwa akaenda kwenye extremely mpaka sasa haendi kanisani, anakaa nyumbani tu peke yake, anaabudu mwenyewe, anasema si lazima nikajikusanyike. Mimi ni ibada iko ndani roho na kweli, sio kwenye kusanyiko. Nyinyi mkusanyika ni Agano la Kale, Torati ni sheria. Sasa unaweza ukaelewa mtu ameshapata uvamizi mkubwa sana, kwamba naona hamna sababu, lakini ukiangalia andiko kweli unaabudu katika roho na kweli, kwa maana inawezekana sio muhimu sana kuja hapa, lakini kuna umuhimu kuja kukusanyika, kwa sababu anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Amina, amina. Lakini ibada inaanzia ndani yako. Ukija hapa kama ibada ndani haipo, utabaki kama debe tupu, upo tu unapoteza muda kama umekuja kujihuzurisha tu. Kwa lazima ibada ianzie ndani, maana nia yako ya kuabudu ianzie ndani. Amina. Kwa hapa tunaona katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24 anasema, lakini sasa inakuja nayo sasa ipo, ambapo waabudu halisi waabuduo watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amina. Amina. Sasa basi tunaendelea zaidi. Hivyo ibada ni jumla ya mambo mengi sana katika maisha yetu. Tunaposema ni katika roho na kweli, ni jumla ya vitu vingi sana katika maisha yetu. Amina. Na kitu nilichojifunza ni kwamba tumejifunza kwa habari ya muombaji, tumejifunza kwa habari ya mtoa sadaka, lakini hauwezi ukawa mtoaji wa sadaka, hauwezi ukawa muombaji kama sio mtu wa ibada. Yaani ule moyo wa ibada ndio unakusukuma kutoa. Ule moyo wa ibada unakusukuma kuomba. Ndio maana unaweza kukuta mtu yani kama hana moyo wa ibada, akifika hapo unamwambia omba, anapiga miayo. Baba katika jina la Yesu. Baba, yani kwa sababu ndani hakuna. Toa, toa, haelewi kwa sababu hapendi, haheshimu. Umeelewa? Yaani ndani hapendi, haheshimu, hayuko chini ya, haamini. Hata ukimwambia baba toaji fungu la 10 la fungua milango, haamini. Kwa hiyo hata ukisema unapiga kelele toa toa toa, anamaliza alafu tunaendelea maisha kama kawaida.
Kwa sababu moyo wa ibada haupo. Kwa mtu yoyote anayeabudu, huyu mtu ni mtoaji, huyu mtu ni muombaji. Naendaga mbali zaidi, mwabudu hata anajua kupenda watu wengine. Ndio maana unakuta nasema kila mfano, wakaka kanisani au praise leader au asipokuwa vizuri anaweza akawa hatari sana, kwa sababu anajua kupenda, anajua kutoa love, kwa sababu ni worshiper. Yaani tuna ile automatically tunaweza kulove. Unajua mtu ni mbaya kweli. Ndio maana hata pastor anasema ukiona mchumba una mchumba na mchumba akija kwenye ibada, huyu mtu hata siku moja umurege akilia, yani kwenye sana, hata siku moja, huyu mwanamume ni mbaya sana. Lakini yule mwanamume likikaa kwenye ibada hii, yani huyo amejaa pendo, yani limejaa, yani we, yani limejaa, yani ukimwona mtu mwepesi kanisani, yani ibada ikianza tu huyo bwana anajua kupenda. Lakini yule mkavu kama gumegume yuko tu. Huyo ndugu yako akikuoa ndugu utaimba haleluya. Hana hisia, yani hana, zilishakufaga. Mabinti niwape siri, wewe ukichumbia mwangalie mtu kwenye ibada. Sasa wakaka wangu msiigize. Usiigize kwa sababu mamita amesema yani hii ndio jinsi ya kumnasa mtu. Tafadhali. Uniogopa kuigiza, yani ndio kama nilivyosema mtu alazimishi kuabudu na hawezi kuigiza. Umeelewa? Kwa hiyo yani ukitaka kujua mwanamume kweli, yani mwanamume worshiper anaabudu vipi ibadani? Ukitaka kujua mwanamke mwangalie ni worshiper. Yaani huyu atapenda, huyu atanyenyekea, huyu ataheshimu. Ukiona mtu yuko gumegume, kimbia. Ni changamoto. Amina. Kwa sababu Dora ndio hivyo. Yaani ndio hivyo tu, yani ni ukweli halisi. Kwa experience, mimi jamani nimekulia kwenye kanisa la Kipentekoste. Tangia udogo naelewa, niamini. Yaani niamini ninachosema through experience. Through experience. Amina. Hallelujah. Lakini pia worshipers hata kuvaa wanajuaga. Yaani worshiper anajua kuvaa, anajua kupika. Yaani sababu ni feelings, ni hisia fulani iko ndani. Kweli, vingine siwezi kusema lakini I tell you the truth. Wewe angalia, angalia kwa sababu kuna jinsi fulani tu hivyo. Amina. Kwa hiyo worshiper yoyote, mwabudu yoyote anatoa. Ukikutana mwanamume huyo hivi, ni giver. Yaani una uchumba nakwambia kashakununulia cheni, kashakununulia nini, ni worshiper, anajua kutoa. Angangani kutoa, sio mbaili. Ukikutana mtu yote mbaili, huyo sio worshiper. Kweli. Tuseme ukweli. Unajua nyinyi mnafikiri watania. Mimi si watanii mwenzenu. Yaani kama mtu hajui kuabudu, hawezi kutoa. Si kwa mpenzi wake, si kwa kanisa, si kwa mtu yoyote, hatoi. Hatoi. Hajui kupenda, mgumu, yani baili. Yaani hey, ndugu yangu utafikisha maombi ya kufunga. Yanatoka 40, yanakuja 15, yanatoka 14. Yaani anakwepa tu outing, msiende outing. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Amina. Moyo wa ibada ni moyo wa ajabu sana, unabadilisha vitu vingi sana. Unabadilisha vitu vingi. Amina. Lakini worship, waabudu wote wanaishi maisha marefu. Wanaishi maisha marefu kwa sababu wanajua sehemu ya kuachilia. Amina. Hawana tension, hawana stress, hawana pressure. Amina. Akija kwenye ibada anajimimina, anajimimina, akitoka hapo yuko mwepesi. Sasa unaona ndio tunanenepaga tu yani. Tunanenepa, tukondi. Kwa nini ukonde kwa mfano? Kwa sababu neema ya kuabudu ipo. Amina. Haya, nenda mbali zaidi. Amina. Amina. Sasa nafanyaje ibada? Nafanyaje ibada? Yaani ibada ndo nafanyaje? Yaani naifanyaje ibada? Kuna namna nyingi sana za kufanya ibada. Watu wengi wanafikiri ni kuja kanisani kuimba na kuabudu ndio ibada, lakini kuna, nimesema ni jumuiko la vitu vingi sana katika maisha yetu. Amina. Cha kwanza tunaweza kufanya ibada kupitia mwenendo wetu. Mwenendo wetu, mwabudu halisi utamwangalia kwa mwenendo wa maisha yake. Amina. Maisha yake, mwenendo wake wa ujumla katika maisha. Sio kanisani kwenye uwepo wa Mungu. Utamwangalia jumla ya mwenendo wake katika maisha. Tabia yake yukoje? Kama nilivyosema, anapenda, anatoa, mwaminifu, mtiifu, ananyenyekea, anasikiliza, anakubali kuonywa, hana kiburi. Huyu ni worshiper. Huyu ni worshiper. Anasikiliza, anakubali maonyo, anapokea maonyo. Amina. Muonekano wake. Muonekano.
Mwabudu anaonekana muonekano wake, jinsi anavyovaa, jinsi anavyotembea, jinsi alivyo. Jamani, sasa hivi tunaenda mbali zaidi, watu wanasema yule Freemason, mnajuaje? Si kuna mavazi fulani wanavaga, kuna ishara fulani. Mpaka sasa tumekuwa makini ukipiga picha, nyinyi wa vijana tunawaambia jamani, kuna maishara mengine ukipiga umeokoka, wewe uko rohoni huna shida. Lakini mtu akiziona anasema huyu hii ana maana fulani. Mimi nashukuru Mungu sijuagi hizo ishara. Lakini unaweza kuelewa kwamba mwenendo jumla, kwamba kuna kitu tunaweza kufanya mtu akasema yule Freemason yule, kwa sababu tu ya ishara, si ndio jamani? Si ndio? Anasema unaona kile kipiga picha anafanya hivi. Kile kipiga picha anasijui anafanyaje. Kuna jinsi nyingine hata staili za kusuka. Kuna moja ilikuwa ile ya kuweka hivi. Mnaikumbuka ile? Simtaji jina la mwanamuziki anakuwa anawekaga hivyo, sema hiyo staili ya fulani ni devil worshiper, anafunika jicho moja. Kumbe ni ibada pia, hata staili ya nywele wakati mwingine. Mavazi, tunazungumza maneno tunavyozungumza. Unajua kuna mtu hawezi kukaa siku moja bila kutukana. Yaani hawezi. Yaani lazima akiongea tusi, akiongea tusi, akiongea tusi. Lakini wewe uliokoka kuna lugha ambayo unazungumza ambayo mtu akikusikiliza kuna kitu. Wewe umeokoka, atakuuliza wewe umeokoka, kwa sababu kuna namna jumuiko tu ya maisha yako unavyoishi, unavyozungumza, unavyohusiana na watu, unavovaa, unavyokula chakula. Yaani ni ibada. Yaani vile mwenendo tu wa maisha yote kwa jumla nifanyaje? Ni ibada. Jamani, ibada sio kuja kanisani na kuanza kusema rrrr, rrrr, ndio ibada. Hapana. Na huu mwenendo ukiathirika, hata ibada yako inaathirika. Ndio maana nasemaga pale ukuta mtu ameishi vibaya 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 wiki nzima, akija ibadani anaanza kutubu kwanza. Sisi tunaanza wimbo wa kwanza ile tunaanza kupiga gia ti ti, mwenzako anatubu, atengeneza tu, anakumbuka Jumatatu, anakumbuka Jumanne, anakumbuka Ijumaa, mpaka anafika ameshamaliza kujitakasa. Sisi tumeshamaliza praise and worship. Kwa hiyo anaingia mkavu. Unaweza kuona jinsi ambavyo mwenendo unaathiri, kwa sababu hana ujasiri. Anasema yaani dhambi inatuondolea ujasiri wa kusogelea kiti cha enzi. Yaani kuna makando kando fulani ukiishi, yaani ukifika kwenye ibada unakuwa mkavu. Kwa sababu yaani shetani anajaribu kutupia mavitu. Unajua mshtaki wetu ni shetani. Lazima atakumbuka kile unajifanya unanyanyua mikono, una lolote wewe, jana, juzi. Sasa ile unaanza kushindana nayo ndani, unashindana nayo kama uko katika level kubwa ya ukuaji katika ulimwengu wa roho kwamba hebu achana mimi kwanza, nitajiona baadaye. Wacha nimwabudu Mungu. Wengi wako katika hiyo level. Wengi wanaweza kufight na zile hali zile za machangamoto tunapita. Kwa mwenendo kwa jumla, amina. Kwa visemi, vitendo, mawazo yako yamejaa uungu, yamejaa dhambi tu. Hivi kuna mtu akimwona tu kijana msichana anachohasa ni uzinzi. Yaani amejaa ubovu tu. Yaani anaamini kabisa hakuna jema linaweza likafanyika kati ya msichana na mvulana. Yaani anaweza kahisi huyu ni kaka na dada. Kila akiona wazinzi wanatoka sehemu wale. Lazima watoka sehemu. Lazima. Kuna kanisa, kuna uzinzi humu, kuna uzinzi. Hey, wewe nani alikwambia kwamba kijana na kaka wakitembea tu ni wazinzi? Yaani mawazo yamejaa uovu. Yaani uovu tu. Yaani hiyo nayo ni changamoto. Yaani kwamba mawazo yetu yafanywe upya. Nafsi yetu ifanywe upya. Amina. Tabia, muonekano wetu. Hivi unajua kuna mavazi ambayo ni ya waabudu shetani, eh? Si unajua yapo, eh? Kuna jinsi wanavaa, yani kuna jinsi. Ndio maana mtu jamani, ushaona mtu anaenda klabu amevaa kitenge mpaka chini. Kama mimi hivi naenda klabu. Eti na kitenge hivi. Anapoenda kufanya zile ibada kuna nguo anavaa. Yaani ile ibada inoge. Ambayo mimi nikiyavaa nikija hapa kwenye ibada, ibada itaharibika. Unaona tofauti? Yaani kuna mavazi ambayo nikivaa nikienda klabu kwenye ile ibada itanoga. Lakini nikija nayo hapa ifanyeje? Yataharibika. Nikienda hivi klabu atasema mama mchungaji amekuja. Na nitarudisha getini kwa sababu nitaharibu soko siku hiyo. Ninachosema ibada ni mjumuiko wa mwenendo wetu wa maisha kwa jumla. Amina. Ndio pale katika Warumi sura ya 2 mstari wa 23 na 24 anasema, wewe ujisifuye katika Torati wamvunjia Mungu heshima kwa kuasi Torati, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Kama ni mwabudu halisi, hautaruhusu jina la Mungu litukane, kwa sababu unamheshimu Mungu, unamtii Mungu, uko chini ya Mungu, una mahusiano na Mungu. Hautaruhusu jina la Bwana lifanyeje? Litukane. Kwa mwenendo wetu unaweza kusababisha jina la Bwana likatukanwa. Amina. Lakini katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 8. Mathayo 15 mstari wa 8. Mathayo 15 mstari wa 8 anasema, watu hawa uniheshimu kwa midomo tu, Ila mioyo yao iko mbali na mimi. Wananiheshimu kwa mimi kwa midomo, ila moyo uko mbali sana. Ndio changamoto. Sasa huyu wa hivi, huyu sio mwabudu. Na ndio wako wengi kanisani ambao tunaona wana jina kama lililo hai, lakini ndani walishakufa siku nyingi sana. Kuna maisha wamechagua kuishi kwao ambayo sisi wengine tuyajui, lakini Mungu anayajua. Amina. Haleluya. Ibada sio kwenda sehemu ya kanisani. Ile ibada ni jumla ya matendo na mwenendo wetu wa kila siku, unavyomtii Mungu, unavyoishi maisha ya utakatifu na kufuata kanuni za neno la Mungu. Uwezi ukasema ukija hapa wewe unashandarika, unagalagala kutoka kwenye kona ile mpaka kule, lakini ukitoka hapa maisha unaoishi ya ajabu, ambapo sasa hivi inasikitisha sana. Makanisa mengi ya kiroho, najua nazungumza na watu wengi, watu wanajichanganya, watu wanaishi maisha ya ajabu mpaka hata mtu kujitambulisha ameokoka anaogopa, kwa sababu yeye na ambaye hajaokoka hatuna tofauti. Tena wakati mwingine ni wachafu kuliko hata ambao hawajaokoka. Wote wana hofu kidogo, wana nidhamu ile ya kawaida. Na sasa hivi na hivi mafundisho yetu ndio neema, ndio usiseme kabisa. Tunaokolewa kwa neema tu, wala si kwa matendo yetu. Basi ndugu, tujirushe, neema ipo. My dear friend, hapana. Anasema tufanye dhambi kwa sababu neema iko. Hapana. Sisi tulioifia dhambi tunahitaji tukaishi katika hiyo hali, kwa sababu kazi ya neema ni kutusaidia. Kazi ya neema ni kutusaidia. Kama kuna makiu, kuna manini, sio kwa sheria. Hakuna anaweza kuokoka na sheria, ndugu yangu. Ndio maana Kristo alikuja ili kwamba ile neema ukiamini tu neema, unashangaa, unamwambia Yesu nisaidie, hichi Bwana mimi sikitaki. Hichi sio cha kiungu, ondoa ndani yangu. Unashangaa kiu imeondoka ya pombe, kiu ya wanawake imeondoka, kiu ya sigara imeondoka, kiu bila kung'ang'ana, bila kufuata sheria, hujaambia usi a. Sasa tutasema mtu anaishi kwenye neema tutakapoona maisha yako yamenyooka hivi bila kung'ang'ana. Tutakapoona maisha yako yamenyoka bila kumwangalia mchungaji yupo au nani hayupo, hata kama hamna mtu yoyote, umetupa katikati pwa ya ambao hawajaokoka, hamna hata mmoja anayejua umeokoka, bado njia zako zifanyaje? Zimenyoka. Tunasema hili jitu linajua imani na hili jitu lina neema, limetambua neema kwa kweli, neema imembadilisha, imemfanya kuwa mtu mpya. Hata akipewa hivi bure hataki, sio kwa sababu amemwona mchungaji yupo, kwa sababu tu ile neema imebadilisha, hakuna tena hizo kiu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ambayo tunasema ibada ikoje? Tunaabudu vipi? Ni kumtegemea na kumtumaini Mungu. Hii ni ibada pia. Kwa kumtegemea na kumtumaini Mungu peke yake. Hii nayo ni ibada. Wewe ukipata changamoto unategemeaga nini? Ukipata changamoto cha kwanza unafanyaga nini? Kama kuna mtu ambaye ukipata changamoto kwanza unampigia kumwambia, huyo amekuwa Mungu kwako. Lakini kama ukipata changamoto cha kwanza ni kuomba, kumwambia Mungu nisaidie, alafu unapata direction ya kiungu, wewe ni mwabudu. Kwa sababu ile kumtegemea na kutumaini kitu fulani ni ibada. Ndio maana mkisema mimi na hela bwana, hata siendi kwenye misiba ya mtu, siendi kwa mtu, hela yangu itafanya, hela yangu. Huyo hela imekuwa Mungu kwake. Anajua atalipa waliaji, atalipa wapikaji, atalipa, yani atalipa. Kwa hiyo hata majirani msipokuja kwenye msiba, kuna watu watakuja, wamelipwa hela, watapika, lakini imekuwa Mungu kwake. Sasa unapotumaini na kutegemea kitu chochote kile, hiyo ni ibada. Ndio pale nikasema kama unategemea sana mume, unatumaini sana mume, na mara zote kuna siku atakuangusha, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Akubali kushare utukufu na mtu, atakiona umetumaini kitu kimoja, atakipiga siku moja ili kuondoa tumaini lako kwake, urejeshe moyo kwake. Amina. Haleluya. Uje kuna wanawake ambao walikuwa wanapenda ume zao wanatitwa vizuri, pale wanaume walipochukua nafasi ya Mungu wakapigwa, ndoa zikawa mtiti. Sasa kinamrudisha mtu kwenye magoti. Mungu huyu Bwana, ule Mungu ulinipa, huyu Mungu ulinipa. Aliona anachukua nafasi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtumaini na kumtegemea. Hatukatazwi kuwashirikisha ume zetu au kuwashirikisha watu wengine, lakini tumaini lako liko wapi? Na hili nazungumza sana na watoto. Wakati mwingine unajua baba atalipa karo, mama atalipa hiki, mama atanunulia hiki. Lakini Mungu anatamani sana Debora muamini Mungu zaidi, ili mjifunze kutuombea. Kuna siku tunaweza tukaondoka wote, mimi na mume wangu tukaondoka siku hii moja. Kama mleka tumaini kwetu mtakufa. Lakini kama mleka tumaini kwa Mungu mtaamini hata kama sisi hatupo, Mungu atawalisha, Mungu atawatunza. Ndio maana kama wazazi ni vizuri sana kuwazoesha watoto kuomba. Wanapokuja mnasema tuombe kwa ajili ya karo, Mungu afungue milango ya fedha kwa ajili ya karo, hata kama iko kwenye accounting. Unajua kwa nini tunafanya hivyo? Ili kujenga kwamba tumeomba, tumeomba, Mungu amefanya, ametupa karo.
Tunahitaji ili tuombe watoto, tukutane tuombe. Hata kama unajua hela iko kwenye account benki, unajenga imani kwa watoto baada ya kutoka kwako kuwapelekeza kwamba Mungu amefanya, Mungu ametupa chakula, Mungu amefanya. Kwa hata kama siku haupo, watoto wataendelea kumwamini Mungu wako ambao uliwa introduce kwao. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine tunakuwa na kiburi cha uzima kama wazazi. Mama nataka hiki, njoo nitakupa. Mama wakati mwingine namwambia mwanangu sina hiyo hela. Tuombe Mungu atupatie, tumwamini Mungu kwa ajili ya hichi. Tumwamini Mungu. Mnaomba hata wiki, sengine unaomba tufunge hata siku moja. Mnafunga kuweka tu ile hali ya nidhamu kwamba anatakiwa kutegemewa na kutumainiwa ni nani? Ni Yesu peke yake, ni Mungu. Sasa ile itawafanya wamwabudu, itawafanya wamtumaini, itafanya wamheshimu, itafanya wamtii, kwa sababu anajua yeye ndio tegemeo peke yake, na ni ukweli halisi. Jamani, kuna watoto tumewafahamu familia zao zilikuwa za kitajiri, lakini mara siku haijawahi kutokea baba na mama wanakufa siku moja. Alafu unaziona hizo familia zinavyokuwa. Lakini wale ambao wamekezwa katika Kristo, katika kumfahamu Mungu, hawatatayarika. Haleluya. Natamani kanisa tuwe hivyo. Mwabudu halisi anajua anayemtegemea, mwabudu halisi anajua anayemtumaini. Hayumbishwi na taarifa, hayumbishwi na majaribu, hayumbishwi na anakopitia, hayumbishwi. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wanasema wanamwabudu Mungu, ila wanapopita katika changamoto ndio unaelewa moyo wao kwamba bado wanamtumaini Mungu au kuna msaada mwingine wanategemea. Naomba mtu omba. Yaani mama, yani omba ndugu, omba. Wakati mwingine Mungu anaweza akafunga macho ya watu hawaoni unakopita ili tu tumaini lako tegemeo liwe kwake. Mungu anaweza kaondoa wale unawategemea akawafanya mioyo migumu kama jiwe. Unaenda unawaambia, unalia, ase siwezi, siwezi. Na ni mtu mtoaji tu kwa sababu anatafuta kitu ndani yako. Sasa usimpushi Mungu kukufikisha hapo. Anza sasa kumtumaini na kumtegemea Mungu. Haleluya. Haleluya. Cha kwanza, unafanya nini kila mara unapopata changamoto? Unaomba, ama kuna watu unawapigia simu, ama kuna watu unawataarifu, unafanya nini? Tunajua kuabudu ni kutegemea, kuweka imani kabisa kwa Mungu aliye hai wa uzima wetu na ambaye majibu yetu yanatoka kwake. Kwa hiyo katika Yeremia sura 17 mstari wa 5, Yeremia sura 17 mstari wa 5 anasema, amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Amefanyaje? Amelaaniwa. Amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa sababu nikwambie kitu nimesema, ukimtumaini mwanadamu hutaweza kumtumaini Mungu. Kwa lazima maoje uchague kumtumaini Mungu ama utumaini mwanadamu. Lakini anasema amelaaniwa. Kwa maana Mungu anachukia mtu ambaye anaabudu na tegemea kitu, anatumaini kitu kingine zaidi ya Mungu, huyo sio mwabudu halisi. Mwabudu halisi ni yule anamtumaini Mungu na anamtegemea Mungu kwa 100%. Alafu akishaomba ndo anapata direction kwamba nenda kwa Beni, nenda kwa Dora, nenda kwa nani. Yaani Mungu anatumia yule mtu kuachilia majibu. Lakini kwanza muombe Mungu, afu ambia Mungu nakuruhusu utumie kama ama fungua mlango wote ambao unaujua, lakini wewe fanya. Amina. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika na wanakaa milele. Lakini Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 19, Samueli wa pili mstari wa 22 mstari wa 19, sura ya 22 mstari wa 19 anasema, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa nini? Tegemeo langu. Huyu ni mwabudu halisi. Kwa tunaabudu vipi? Tunaabudu kwa kuonyesha vile tunategemea na kumtumaini Mungu peke yake. Amina. Ukija hapa unalia, unagalagala, lakini ukitoka hapa, ukitoka kule nje, unachozungumza ni tofauti ulichokuwa ukifanya hapa. Tunasema usio mwabudu. Ndio tunagombana na wapendwa, tunawaambia unazungumza nini badala ya kuomba. Sababu wengi wanaomba, ukitoka hapo wanachokiongea ni tofauti na ulichokuwa unafanyaje? Wanaomba, Mungu nakuamini, Mungu utatenda, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio nguvu yangu. Maombi akiisha akijifuta, amen. Akitoka pale, yaani mimi ninakufa. Yaani mimi ndio nimekwisha kabisa. Yaani mimi ni kanisa hawana upendo. Hata waniangalii mimi, hata wanijali mimi. Ninalala na njaa, wananipita wananimwagia matope, hata wanipi nauli. Ametoka kuomba wewe mtu, lakini Anaanza kuangalia watu. Hawa, huyu hajafanya hiki. Ndugu zangu wamenitenga kwa sababu nimempokea Yesu. Ndugu zangu hawanijali kwa sababu nimeokoka. Unazungumza nini baada ya kuokoka? Hiyo ndio ibada. Baada ya kuomba, hiyo ndio ibada. Kwamba tunategemea tuone imani na tegemeo lako liko kwa Yesu. Sio wewe tu, hata mimi wakati mwingine nashawishika kuzungumza tofauti. Sio wewe peke yako, hata mimi wakati mwingine. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu na wa haki kutusaidia, kutukumbusha kwamba tegemeo letu ni nani? Ni Yesu peke yake. Unajua wakati mwingine mtu akasema, wewe mimi una shida gani? Una hela, una nini, una mume, una nini? Kuna wakati unabana kona, hata mume kuna vitu hawezi kuachilia katika maisha yako. Hebu niambie, mume wangu anaweza kanipa amani mimi? Dora, mimi mume wangu anaweza kanipa amani? Mume wangu anaweza kanipa uzima? Mume wangu anaweza kanipa pumziko? Pumziko la ndani, sizungumzie la nje, la ndani. Yaani ile kwamba unakaa ni una pumziko. Hakuna. Mume wangu anaweza kanipa tumaini. Mume wangu anaweza kaachilia ulinzi kwangu. Jamani nyinyi, kuna vitu yani hamna mtu anaweza kafanya, hata fedha haiwezi kufanya. Kwa hata mimi namhitaji Mungu pia sana tu. Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana kabisa. Yanakuingia hayo. Haleluya. Lakini katika Zaburi ya 91 naipenda hii sana. Zaburi ya 91, simpi Beni kusoma kwa sababu muda wetu ni mdogo. Najua itachukua muda, ndio maana naenda direct. Andika, ukirudi nyumbani utasoma mwenyewe. Anasema Zaburi ya 91 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Sitasoma yote, nitasoma michache. Anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye mtumaini. Ndio pale niliposema maana wewe ni kimbilio na ngome yangu, tena Mungu ninaye kutumaini, maana unaniokoa na mtego muwindaji Baba. Oh, na tauni iharibuyo. Afa sema umenivika furaha moyoni mwangu kuliko wale wazidishiwao nafaka na divai. Umegeuza matanga yangu kuwa machezo, umenivua gunia, umenivika furaha Baba. Oh, hii ndo Zaburi hapa nimeimba. Hii ndo Zaburi nifanyaje? Nimeimba. Huyu ni mwabudu ambaye anaamini kabisa kwamba yeye anageuza matanga yangu kuwa machezo. Wakati shetani anapoachilia mashambulizi akifikiria amenimaliza na kwamba ameachilia kilio na matanga katika maisha yangu, yeye anageuza kuwa nini? Machezo. Pale ambapo shetani anafikiria amekuvika gunia na aibu, anasema yeye amenivika utukufu wake na enzi. Amina. Sio nimekwisha. Nimekwisha, nimekwisha. Siendi hilo kanisa tena. Siabudu tena. Si ndio hivyo, ukipita kwenye changamoto unazila kuja kanisani. Unazila kuomba. Unazila. Sasa mimi si kanisani tena. Mimi sitaki tena. Mungu gani huyu? Mwabudu halisi hata anapopita katika changamoto bado anasema wewe ni Bwana katika maisha yangu. Ninakuamini Yesu. Hata sasa unaweza ukatengeneza njia. Ndio pale anasema shetani adui atakapokuja kama mafuriko ya maji, yeye ananyanyua kiwango chetu. Hata ruhusu tuchukuliwe na mafuriko. Anasema alipotumaini katika mti, hata ukikatwa utachipuka tena. Unajua kwa sababu gani? Kwa harufu ya maji tu, wala si kitu kingine. Harufu ya maji. Jamani, jamani, wala sio mtiririko wa maji, harufu. Anasema utachipuka tena na wala matawi yake hayatadhoofika, wala matawi yake hayatakwisha. Huyo ndo mwabudu halisi. Natamani kanisa tufike sehemu tumwamini Mungu. Amina. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa kumalizia, sasa hapa kuna aina nyingine ya ibada ambayo tunaweza tukaifanya. Hii ibada ni kujitoa katika kazi ya Mungu. Hapa tunajua sana. Hiyo ni katika Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, na wasihi itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Na hiyo ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Sasa hapa kujitoa kuna vitu vingi. Kuja sasa kanisani kama hivi ambavyo nimesema, ni kweli ibada iko rohoni, lakini tunapokuja umetoa muda, umetoa nauli, umetoa nguvu zako kuja. Hii nifanye ni ibada. Ile kuja tu ndio kuna wakati pastor alizungumza akasema kuna ile kwamba ukiingia tu kwenye ibada, hata kama ni mtu mwenye dhambi, kuna kutakasika fulani. Amina. Kuna hata kama una dhambi, ndio maana akasema hata katikati ya wiki ukiwa ni mtu ambaye unachelewa kazini, usikubali kurudi nyumbani hata saa 12 ingia, ile kuingia tu hapa Kuingia tu kuna neema fulani inafanyaje? Inaachiliwa, maana ile kuja tu katika uwepo wa Mungu ni ibada. Yaani hujafanya chochote, umefika tu. Ndio maana sio rahisi watu kuja kwenye ibada. Wewe hujagundua? Kama sio jambo la kiroho na lenye maana, watu singekuwa wanajaa mpaka mwisho kule. Kwa nini watu hawaji? Kwa sababu ni jambo la kiimani, ni jambo la kiroho zaidi. Amina. Ukifika tu kwenye ibada kuna level ya kuabudu umeingia. Amina. Waimbaji, mnapokuja kwenye mazoezi, msifikirie mnapoteza muda. Ni sadaka mnatoa, ni ibada. Ndio maana worshipers wote huwa wanalindwa, hawaumwiumwi ovyo, hawapati majanga ovyo, maisha yao yanakuwa rahisi kwa sababu wana invest muda mwingi sana. Mimi ni shahidi na familia yangu, nimeona maisha yangu yote na familia yangu tulikuwa tukiimba, tunatoa muda, tunatoa muda. Mungu amehifadhi sana maisha yetu. Na kuna vitu unapata kwa wepesi sana kwa sababu madhabahu yako inakuwa na nguvu kukompea watu wengine, na kwa kuna neema tofauti sana katika maisha yako kuliko watu wengine. Niwatie moyo watoto wangu ambao mnahudumu katika timu ya praise, kwa kuja kwenu kwenye mazoezi tu ni ibada ambayo mnaifanya. Amina. Kutembelea wahitaji, kutembelea wajane, wagonjwa, watu wenye mahitaji mbalimbali, hiyo nayo ni ibada. Najua hizi siku hizi watu wengi wamejisahau kutembelea wajane, wa yatima. Yaani hata kama usipeleka chochote, ile kwenda magerezani, kwenda mahospitalini, kwenda kwenye watu wenye uhitaji mbalimbali, utakapoenda ni sadaka pia na ni ibada pia. Amina. Wanasema dini iliyo njema ni ile ya kufanyaje? Kutembelea yatima, sina wajane na vitu kama hivyo. Amina. Kwa hiyo ni ibada hii kama kanisa tumeiacha sana. Sasa mimi sina hiki cha kwenda nacho, sina cha kubeba. Hata kama huna cha kubeba nenda hivyo hivyo. Amina. Haleluya. Kitu ambacho nilipatana na changamoto sana Kilimanjaro, watu hawapendi kutembeleana. Uzungu mwingi sana. Yaani hicho, si ndio Teddy? Watu hawapendi kutembeleana. Na wengine ukifika nakwambia mwambie siko. Mwambie siko, siko na iko ndani. Watu hawataki. Sio nahisi ukifika utakula vitu na nini. Lakini wakati mwingine hata hutaki kula chochote. Ni ile pendo la Kristo tu inakupeleka. Lakini mikoa sisi tulioishi kama Dar es Salaam wapi, ni kawaida sana. Hata juzi wakati namugusa baba nilishangaa nikafurahi. Yaani kuanzia saa 4 asubuhi watu wanaingia, wanatoka, wanaingia. Yaani nyumba imejaa watu na wakifika wanaongea habari za Mungu, wanapiga. Yaani ilikuwa wow. Yaani nikakumbuka miaka mingi sana. Yaani sisi kule kwetu mpendwa saa 4 amekuja mnaongea mpaka saa 6, anaondoka saa 8 mpendwa mwingine ameingia. Yaani ni ngumu hata kurudi nyuma kwa sababu umezungukwa kila wakati. Lakini huku unaweza kukata miezi 6 mpendwa hajakanyaga nyumbani kwako. Na tunaona sawa tu, si sawa. Amina, si sawa. Tuache uchoyo, mwambie jirani yako acha uchoyo. Hata kikombe cha maji kinatosha. Turejeshe ile hali ya kutembeleana. Amina. Ndio maana watu wengine wanapata muda wa kupiga matukio mpaka watu wanaishi na wanaume miezi 6 hatujui, wanawake wanaishi na wanawake hawajafunga ndoa hatujui, kwa sababu watu hawatembelei. Unajua ipo. Lakini kama mtu mnamtembelea mnambamba, si mnakuta huyu anapika chai ndugu huyu nani? Huyu anapika chai ndugu anapita pita hapa ndugu ni nani? Lakini kwa sababu tutembeleani watu wanapiga matukio na tujui. Tukija kanisani hapa haleluya, haleluya, kumbe mtu ana watoto wawili nyumbani na tuna habari. Mtaa mzima na wasichana kati wa mimba wasichana wote, lakini hatujui. Lakini kwamba mkifika kama wapendwa mnapiga pambio la nguvu, pa pa pa, haleluya, haleluya. Hey, kumbe huyu mlokole. Akitoka hapo afanye dhambi. Si mmeshamtambulisha. Watu wanaachia lugha pale, shataraba yake tesa iko. Binti anamdanganya, hey, kumbe ni mlokole. Tumemponya ndugu yetu jamani. Tumemponya, lakini yeye kutokutembeleana hii. Oh, shauri yenu. Shauri yenu. Mimi niwaambia mume wangu na vitu tuanze saizi kupiga kufanya surprise. Saa 3 usiku, halo ndugu tumekuja kukusalimia. Jamani mimi sisi tuna gari au? Kwani utanifukuza? Tutaanza saa 3 usiku, halo ndugu. Tuko tunatoka topa tumepita kukusalimia ndugu. Hey, afu tukukute. Kama kuna mtu ndani anasema, hey ndugu kaa hapa utuambie. Tutawabamba wengi. Mchungaji kama unanisikiliza, hebu anza kufanya surprise visitation. Anza kufanya surprise, tembelea tu kwa ghafla. Utakuta washirika wana mambo. Yaani unaweza ukatoka unagalagala, ili kanisa nalipeleka wapi? Jamani, naongea na watoto wangu, muishi maisha matakatifu. Hata kama hamna mpendo anakuja kukusalimia nyumbani. Kristo anakuona, Mungu anakuona. Mwabudu halisi aishi kwa kuangalia watu, anamwangalia Kristo aliye juu. Haleluya. Haleluya. Kwa matendo mengi tunayofanya yote ni ibada. Amina. Hata kusalimia watu pale mtaani kwako.
Habari zako jamani, unaendeleaje? Habari za nyumbani, pole. Kuna wapendwa hawataki kusalimia watu, wanajeuri mtaani mpaka mnachukiwa. Unaringa, mimi nimeokoka, huyu hajaokoka, nuru ya giza vichangamani, havichangamani. Wewe utamhubiriaje mtu ambaye hutaki hata kumsalimia? Umejaa dharau na jeuri. Anza na mtaani kwako kusalimia watu na kuwapenda. Haleluya. Ninamalizia kwa kusema sasa ibada ya kusifu na kuabudu na vitu kama hivyo. Amina. Sasa ibada ambayo tumeizoea ni ya kuja kanisani. Sasa tunaimba, tunacheza, tunasifu, tunanyanyua mikono, tunapiga kelele, tunarukaruka, tunapiga magoti, tunagaragara chini, tunamshangilia Mungu, ambayo sasa hivi pia nayo imevamiwa sana. Ukiwa mtu ambaye unabubujika, unaambiwa una uchungu. Ana uchungu huyu, ana uchungu huyu. Kwa sababu tu ni mtu ambaye moyo umepondeka, ukianza tu haleluya, machozi yanatoka, anasema una uchungu. Lakini kama mimi nina uchungu ninalia, wewe mbona ulina una uchungu? Kama ni rahisi kiasi hicho, wewe kwa nini una uchungu? Unakuta mtu nimejaa uchungu na aliliaje kama ni kuchungu mbona uli? Ndio ujue sio uchungu, ni ibada. Amina. Hata ile kupika mbele za Mungu, kugalagara. Unajua nimesema kuabudu ni heshima, unyenyekevu, utii wa hali ya juu. Wewe unaliaga wapi? Kwa mke wako? Wewe unajua kila mtu ana sehemu yake huwa analiliaga. Sasa kama uliaga kwenye uwepo wa Mungu unaliaga wapi? Unaliaga wapi wewe? Ibada ni ile hali ya kunyenyekeza. Unamimina moyo wako. Unafika sehemu, mara nyingi machozi yanatoka kwa sababu unafika sehemu unaona hauna tumaini jingine. Hauna msaada mwingine. Yale ambayo amefanya hakuna mtu anaweza kafanya. Ile nguvu ambayo ameshikilia maisha yako hakuna. Umbali ambao amekuvusha na kukuleta hakuna ambaye anaweza kafanya. Kuna sehemu ambayo wazazi wako walishindwa, kuna sehemu fedha ilishindwa, lakini alifanya. Unashindwa kuielezea kwa maneno, unajikuta machozi yanafanyaje? Yanatoka, unajikuta unapiga kelele. Mwanangu, unapenda ukunga wako unaupiga na unaupigaga na upenda kweli Joshua. Yaani ningekuwa naujua na mimi ningekuwa naupiga. Huwezi kujua mwanangu, endelea na ule ukunga ule, ule unaupigaga ule. Au unanikuna roho. Yaani unajua, yani ibadani sehemu watu kufanya vitu kama vichaa. Tufike sehemu tuondoe ustaarabu katika uwepo wa Mungu. Ukijisikia kugalagala galagala chini, ukisikia kupiga magoti, kuna watu hapa wana miaka 10 hawajapiga magoti, mkono juu. Ambao unakuja kwenye ibada hujapiga kupiga magoti. Jamani, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Wangapi yani wana mwaka hawajapiga kupiga magoti? Sasa unasema ukweli tu. Sikuhukumu. Una mwaka hujapiga kupiga magoti kanisani. Mungu akubariki mwanangu. Unikwambie kitu, kupiga magoti ni ibada. Ni ibada. Jamani, makanisa ya dini unajua wanapiga magoti karibu si mara ngapi? Tunyanyuke, tuiname, tupige magoti, na watu wanapiga wana shida. Lakini makanisa ya kiroho. Makanisa ya kiroho mpaka mtu apige goti. Hey, unajua sasa shida ni nini? Nyanyua mikono basi ni changamoto. Hata kunyanyua mikono ni ibada. Unaponyanyua mikono ni ishara ya kusalenda. Tunatoa viungo vyetu kama dhabihu na sadaka mbele za Mungu. Amina. Usikubali kuingia kwenye ibada bila kufanya jambo lolote. Kupiga kelele, kunyanyua mikono, kuinama chini labda, ama ikibidi atakaa chini. Ni ishara tu jamani. Hujawahi kuona wale mtu anafika sehemu anakaa chini anaongea na mtu amekaa chini? Hujawahi kuona? Kuna makabila kabisa hawezi kuongea na amekaa kwenye kiti atakaa chini. Ili ishara ya unyenyekevu tu. Sio ujinga. Hata kama ni mwanamume unaitwa baba, utakaponyenyekea, nimesema utakapoonyesha inaonyesha wewe ni baba mzuri. Hakuna mtu atakayekudharau. Amina. Amina. Watu wengi wanaogopa kufanya vitu na watu watanaonaje tena kama najifanya. Jamani, nataka niwatie moyo watoto wangu. Hebu tumwabudu Mungu serious. Tukija kwenye ibada pamoja na mwenendo, pamoja na vyote nilivyozungumza, tukifika hapa tufanye kwa matendo. Amina. Afu tuone kama nguvu ya Mungu itabakia kawaida. Yaani tunapokuja wengine kustaarabu sana, nikasema naogopa nikilia watu watanicheka, watanipiga picha labda wataituma kwenye Facebook ninalia. Yaani wewe haijalishi, jiachilie, ukisikia kulia lia. Na siku nikwambia kitu zinatofautiana. Kuna siku nyingine unaingia mkavu, usikii kabisa, au mimi peke yangu. Kuna siku unaingia usikie hata unakakamua hata chozi halitoki. Lakini kuna siku machozi mwa mwa, ukisikia anatoka mwaga mwanangu. Jiachie, ukisikia kugalagala galagala, hatuna mipaka. Nachosema ibada ina mjumuiko wa vitu vingi sana. Wakati mwingine unaweza kusimama hivi usisikie nguvu ya Mungu, lakini ukipiga magoti unashangaa ghafla hali yao inabadilika. Au ukinyanyua mikono ghafla hali yao inafanyaje? Inabadilika. Mimi nasema kwa sababu mimi pia hata siku moja shetani hata kuruhusu uabudu kwa wepesi. Hata Siku moja usitegemee. Ndio maana nikasema pale kwamba sema mtu mpaka ajisikie nyanyua mikono. Kuna watu hawatakaa wajisikie. Yaani ni kitu ambacho ni vita, kuabudu ni vita. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada kuna vitu vingine unajilazimisha. Unapojilazimisha, Roho Mtakatifu anaona nia yako, anaachilia wepesi na bubujiko ndani yako. Haleluya. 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 Natamani katika ibada zetu tuanze kufanya hivi vitu, kupiga magoti, kuinama, kugalagala chini. Ukisikia kama unasikia kulia lia, ukisikia kupiga ukunga piga ukunga. Hakuna atakaye kuuliza mbona unalia, hakuna. Mimi na mume wangu mchungaji tumekuruhusu. Sawa eh? Tumekuruhusu bure kabisa, kulia bure, kugalagala bure, kupiga magoti bure. Wewe tu na Mungu wako. Amina. Na Mungu ametupa neema, mchungaji anapenda praise na worship, muda mwingi wa worship. Unakosa nini sasa? Kuna watu wanatamani kuabudu hawawezi, lakini sisi Mungu ametupa neema jamani. Ibada inaanzia ndani, lakini inadhihirishwa nje. Tutakujua wewe mwabudu kwa vile ambavyo ulivyo, na vitu vingine pastor wetu anasemaga vinasababisha kutokea. Yaani vitu vitokee tu hivi hivi, vinasababisha kufanyaje? Kutokea. Ndio pale anasema katika Zaburi ya 132 34 mstari wa pili. Namalizia Zaburi ya 134 mstari wa pili anasema, painulieni patakatifu mikono yenu mumuhimidi Bwana. Ni maandiko kabisa kunyanyua mikono yetu. Amina. Lakini Zaburi ya 135 mstari wa kwanza anasema, haleluya, alisifuni jina la Bwana. Kwa tunaposifu hatupotezi muda. Tunaposifu tunafanya kabisa agizo la kiungu. Amina. Haleluya. Unasema mnapoteza. Na nizungumza hapa na wachungaji wale ambao mnakaaga ofisini, sifa inaendelea mpaka ikiisha ndio mnakuja kanisani, mnakosea. I'm sorry kusema hichi. Yaani kwamba unakaa ibadani unasubiria mpaka sifa imenoga imeisha ndio unafika sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kosa. Unatakiwa kama mchungaji pia uwepo kwenye ibada ya sifa na kuabudu, sababu hata wewe unahitaji kumwabudu Mungu. Haleluya. Au wakati wengine wanaimba wewe umekaa kwenye kiti, mchungaji, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa. Hapana. Yeye sio miungu. Nyinyi mnatakiwa pia mwabudu. Sio wakati wengine wanaimba nyinyi mmekaa kwenye viti, mnajipepea. Mnajipepea. Mimi nishaabudu kanisa la hivyo. Yaani wasee na vitambi wamekaa pale mbele, watu wanacheza. Unajiuliza hawa vipi wamevurugwa? Yaani nyinyi vipi nyinyi yani? Wewe mzee wa kanisa unakaa kati sifa inaendelea unamkosea Mungu, ni dhambi. Sio kupoteza muda, kusifu ni ibada. Amina. Na wale wanaochelewa ibada iishe kwanza sifa na kuabudu waje kipindi cha mahubiri, mnakosea. Wai mapema, usikubali ibada imeanza kabla hujakuwepo. Amina. Lakini anasema msifuni Bwana. Hiyo Zaburi ya 135 mstari wa 3 anasema msifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema, liimbeni jina lake kwa maana lapendeza. Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunasifu? Mstari wa 5 anasema maana najua mimi ni Bwana, ni mkuu wa Bwana wetu. Anasema maana najua mimi Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunamwabudu? Kwa sababu yeye ni Mungu na ni Mungu juu ya miungu yote. Tunapofanya hivi hatupotezi muda, tuna strengthen madhabahu zetu. Tumeelewana? Yaani huwezi ukashindana na mtu wa ibada, huwezi. Hata kule watu wanaabudu madhabahu za kipepo, mkikutana na mtu mwenye ibada huwezi ukashindana naye. Hivi vitu kama vya kijinga vile, lakini vinafanya madhabahu yako inakuwa na nguvu, na hii ndio inasababisha utoe, na hii ndio inasababisha uombe. Uje kuona mara kadhaa unakuja unaanza kuabudu tu na unaanza kuomba. Yeye ni ngumu kiambia anza kuomba sasa tufike. Ndio baada sasa akija kwenye mambo anasema tuimbe wimbo kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukwepa kuabudu na maombi. Lakini hebu sikiliza sasa, kusema amefika, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe, amina. Mko sawa eh? Haya tuanze kuomba sasa. Umeshakuona kuna viko kukavu. Umeshakuonaga au mimi peke yangu jamani? Palikuwa pakavu, lakini kama tusema neno litazungumzwa. Alafu kuna pambio litakuja. Ni kweli kama udini vile ndani, kama udini ule udini fulani. Lakini sio udini, kuna jinsi tu vitu unaweza ukavitofautisha ibada na maombi. Amina. Kwa hivyo vitu tunavyofanya sio vya kitoto, vina strengthen. Mungu anaona unyenyekevu wetu, Mungu anaona moyo wetu wa ibada, anaona unyenyekevu kwamba huyu mtu kweli ananipenda, mpaka naruka luka hivi na koti lake kama mtoto. Unajua wale kama wajinga, wana wanavyoruka luka. Ile mama yule naye, yeye muone anavyocheza cheza. Jamani, mkurugenzi kama mimi kucheza kwani ni aibu eh? Yaani si kama vile unaweza singine nakaga najiuliza hivi kwani mimi nacheza hapa mbele navua viatu saa nyingine naruka luka. Lakini nasema ni kweli mimi ni mkurugenzi, ni kweli mimi nina nafasi yangu. Lakini ikifika sema hivi vyote ni Mungu amenipa. Hivi vyote Mungu amenipa. Leo Mungu akinipiga kuparalyze hivi mimi nitakuwaje? Si nitakuwa ovyo tu. Kwa nini simchezee Mungu? Hakuna kitu kinakuzuilia kumchezea Mungu. Mungu anapoona hivyo, Anaona moyo wako wa ibada. Haleluya, haleluya. Mstari wa 6 katika Zaburi ya 135 anasema, Bwana amefanya kila linalopendeza, mbingu na nchi na bahari na vilindi. Tunamwabudu kwa sababu amefanya. Yeye ni muumbaji, hakuna muumbaji kama yeye, hakuna anaweza kufanya mambo anayofanya yeye, ndio maana tunamwabudu. Haleluya. Ndiye apandishaye mvuke toka misho ya nchi, hufanya mvua ya umeme na utoa upepo katika hifadhi yake. Wewe unajua hifadhi ya upepo ilipo wewe? Unajua mvuke. Si unajifunza kwenye jiografia tu, lakini yeye ndo anajua anapotoa mvuke hazina yake, upepo alipohifadhi unatoka, mvua anapoitengeneza yeye, ndio maana tunamwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi ya 138 mstari wa kwanza anasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Na mstari wa pili anasema, nitamsujudu nikitakabari hekalu lako takatifu, nitakushukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Hiyo inatosha sana kumwabudu Mungu na kumtukuza. Unapofanya hivi au mnufaishi Mungu, unafanya madhabahu zako kuwa na nguvu, unazihudumia madhabahu yako. Jamani, hii si ni rahisi sana kuliko kutoa mwanadamu. Hii si rahisi sana kuliko kuchinja mbuzi na ng'ombe. Hii si rahisi sana kuliko kumtoa mjomba na bibi na shangazi kama sadaka. Jamani, si ni rahisi sana? Si ni rahisi sana? Si ni rahisi sana? Jamani, kuambia tu nyanyua mikono, piga kelele, shangilia, ishi maisha takatifu hivyo. Alafu unaambiwa toa madhabahu za kipepo sasa. Toa hiki, toa fedha, toa hivi. Sisi kwetu ni neema ya ajabu sana Mungu kutupa nafasi ya kumwabudu kwa upendeleo wa ajabu. Haleluya. Muda hautoshi kuelezea mifano kadhaa ya waabudu halisi katika Biblia na faida na matokeo ambayo aliyapata. Haleluya. Bila shaka umenielewa. Bila shaka umesaidika. Bila shaka umesaidika. Sahau ikibidi vyote, ila naomba ukumbuke hichi cha mwisho kwamba utakapoabudu utaweza kuomba, utaweza kutoa. Bila ibada hautaweza kuomba, hautaweza kutoa. Haleluya. Mungu akubariki sana sana. Karibu pastor. Sio nimetumia muda mwingi, naomba unisamehe. Nimekula muda.
Umekuwa mhubiri.
Oh.
Mama pastor amekuwa mhubiri. Mungu akubariki sana Pastor Elizabeth kwa powerful message. Amen. Hebu tumpe Bwana Yesu Kristo tena makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Madhabahu inaimarishwa na vitu vingapi jamani? Cha kwanza maombi. Cha pili sadaka. Cha tatu ibada. Muulize jirani yako, huwa unafanya ibada wewe au unakuja matembezi tu? Au unakuja kwenye miadi na appointment tu? Asante sana Pastor Elizabeth kwa kutupeleka mahali ambapo Mungu ametaka tupate kwenda leo. Jamani, wangapi mmebarikiwa? Mungu akubariki sana. Asante. Basi andaa tu sadaka yako wewe ambaye unanisikiliza pia kule nyumbani, lakini andaa sadaka yako ya fungu la 10. Kama una fungu la 10 tafadhali pita mbele tuweze kumtolea Bwana. Lakini kama una sadaka nyingine na matoleo mengine, andaa tu pale pale ulipo. Asante sana kwa kuja leo pamoja na mvua hizi mfululizo. Mvua zitanyesha kwa mfululizo, lakini pamoja na mfululizo wa mvua hizi hatuache kufanya ibada. Amina. Ya, maana mwanadamu akosaki sababu. Alianza corona, sasa anakuja mvua, sasa ataenda nani? Akosi sababu. Bwana asifiwe sana. Lakini yote katika yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake Kristo Yesu aliyetufanyaje? Aliyetupenda. Basi sogea mbele kama una fungu la 10 tumtolee Mungu sadaka. Lakini kama unanisikiliza kwa njia ya redio na wale wengine ambao umeshindwa kuja ibadani leo, lakini unataka kuungana pamoja nasi ili kutoa sadaka, naweza nikakukaribisha utoe sadaka pamoja nasi. Kama unataka kutoa sadaka, basi unaweza ukatuma saa hii moja kwa moja kwenye namba yetu ya simu ya 0715 82 23 04, 0715 82 23 04. Mungu akubariki sana unapotoa.
Na ubarikiwe na Bwana. Lakini kama unataka kuandika check, unaweza pia ukatuma ukaandika cheki yako kwa kanisa la MTBC, na moja kwa moja tutakuwa tumepata sadaka yako na kile ambacho Mungu anataka uweze kutoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo unaweza ukatuma katika nafasi hizo na Bwana akubariki sana. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesimama katika madhabahu yako ili wakutolee sadaka. Wamesimama ili kutoa mafungu ya kumi, wamesimama ili kukuadhimisha kwa namna hii, lakini wamesimama ili kutoa sadaka za shukrani, wamesimama ili kutoa matoleo na sadaka nyingine zozote ambazo umewapatia. Wametoa simama ili kutoa kidhabihu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa ukawabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Umeahidi Baba ya kwamba utafungua madirisha ya mbinguni na kuwajazia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Fungua madirisha hayo, bariki maisha yao, waongeze na kuwazidisha maradufu katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ulisema kila anayetoa katika maisha madhabahu hii hatawahi kuishi maisha ya kung'ang'ana. Najua dunia inapigwa kiuchumi, najua dunia inapigwa saa hii, lakini Baba, sisi hatutegemei mifumo ya ulimwengu huu. Bariki watoto wako hawa, waongeze na kuwazidisha maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa umeungana pamoja nasi. Usiache kutusikiliza kila siku za Jumapili muda kama na saa kama hii, lakini usiache kutusikiliza saa 3 usiku wakati tutakapokuwa tukirudia mahubiri haya. Lakini kila siku za jioni usiku kuanzia saa 2:30 mahubiri haya yanakujia. Kwa hiyo usiache pia kufungulia redio yako kutusikiliza. Na wale ambao mnatufuatilia kokote ulimwenguni, unaweza kutufuatilia katika anwani yetu ya www.fountainradio.co.tz, alafu bonyeza mahali palipoandikwa listen na moja kwa moja utatusikiliza. Ungana pamoja nasi mpaka sana wakati mwingine, baki na amani ya Bwana. Shalom.